Big shout out kwako na imani ya kwamba uko poa kama mimi nilivyopoa, na kama uko poa inawezekana ni madhila tu ya kimaisha mpaka mwisho wa siku mambo yanakuwa hayaendi sawa hivi. Nikasema kama uko poa, pole nyingi sana kwako. Hii hapa inatoka Danny Dee TV, ndo ile ya Tanzania ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Lakini na imani kwamba wewe ni mmoja kati ya wanafamilia, ila kama hujawa mmoja kati ya wanafamilia haujachelewa sana, kwa sababu shughuli ipo ndogo. Kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Sasa ile kengele unaibonyeza tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa baada ya zile figisu figisu nyingi kutokea na mengi ambayo tumeweza kuyaongea hapa ndani na sehemu nyingine nyingine kumuhusisha Diamond, karanga zake pamoja na ubalozi wake, na watu kutoa rumors kwamba zile karanga hazimuhusu Diamond, kwamba Diamond ni balozi. Mengi sana aliongelea, lakini Diamond hakuweza kurudi tena nyuma kuongelea chochote, kama alikuwa kimya hivi. Zikapita siku kama vile vitu vikatrend alafu pia vikapoa, lakini mwisho wa siku Diamond kama amekuja na salamu hivi kuweza kuwasalimia baadhi ya mafans, lakini hakuja kama Diamond Platnumz, alikuja kama balozi, akaweza kupost caption fulani hivi katika mtandao wake wa Instagram. Kwanza aliweza kupost karanga za Diamond Karanga, lakini chini akaweza kuandika caption ambayo inasomeka ya kwamba good morning kutoka kwa balozi, alafu akasema asubuhi yako unaianzia wapi leo? Ndo kitu ambacho Diamond alichoweza kukipost, kwa sababu mwisho wa siku ilisemekana ya kwamba yeye ni balozi na yeye hakutaka kupinga wala kutokupinga, lakini akaamua kusalimia. All in all tunasema ya kwamba yote ni majibu, na vile vile pia salamu yoyote ambayo inayotolewa inaweza ikawa na viashiria vingi sana ndani yake. Kuna salamu nyingine ambazo ukipewa inabidi uzipokee kama zilivyo, lakini mwisho wa siku uweze kuzichambua na kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kipo ndani ya ile salamu. Lakini kama sio sana muongeaji hivi, comment yako nataka ndio iongee zaidi ya mimi. Hem, tupia comment yako hapo chini alafu andika lolote ambalo unajisikia. Lakini kama ukipendezwa zaidi, vile vile pia unaweza ukalike. Lakini kikubwa zaidi pia unaweza kuwa mmoja kati ya wanafamilia wetu kuweza kupakua yale mambo mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani nyekundu. Acha nikukumbushe tena, unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, hapo unakuwa tayari umesha turn on notification, na ndipo ambapo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, unaweza kaniita Kenny the Conscious. Kama nimemaliza hivi nikasema amani nyingi sana kwako.